My love can hurt sometimes, but nobody go tell you. Nobody go tell you anything, anything, anything. My love can wash sometimes, but nobody go yarn you. Nobody go yarn you anything, anything, anything. 'Cause I've been feeling this feeling inside, inside, inside of me.
Babe, what do you think you're doing? Unadu?
So babe, we've been kissing for the past 1 year. Alafu saizi unajifanya huwezi kula kitu kwa mdomo wangu.
But babe, do you know what scares me the most?
What?
That one day I might wake up and realize all this was just a dream.
Talk me down.
Then babe, don't worry. I'm going to make sure you don't wake up from that dream.
Oh, place tumefika, I don't want this to be just a beautiful story anymore. I want the entire world to start knowing what I already know. Nadai tu nikupeleke home kesho ujue mzai wangu.
What?
I'm serious.
Babe, you don't have been waiting to hear this.
Tell me what it feels like when you're sitting down all alone, all alone. You know that everyone falls in love sometimes. I don't know about you, but it ain't a crime. If you let me love you, love you, love you, love you for a long time, baby. If you let me touch you, if you let me love you till the morning, let. If you let me love you.
Na mafuta iko wapi? Ile mafuta ya Pastor Zeki iko wapi? Si nilikuwa nimekutuma tu Biblia na mafuta ya Eh, Montana.
Sorry.
Ndio unakuwa tu ni msumbufu tu.
Alafu dad, kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia. Kuna mtu ameniitia job huko West. So ina maybe nilikuwa nianze maybe kesho.
Hiyo ni mzuri, wewe shikilia shikilia huko. Alafu kwanza ni kazi gani?
Ni kuna club fulani inaitwa huko, inaitwa Blabla. Wanataka Dorime Boys.
Bla bla. Na hiyo Dorime Boys ndio kazi gani?
Dorime Boys ni hao vijana wanatoa kianga mzinga kubwa ikiletwa.
Eh?
Ni hao vijana hutoa kianga mzinga kubwa.
Are you stupid? Montana, are you stupid? Are you normal? Eh? Yaani hii familia ni ya wokovu, ni ya watu wote tunaenda kanisa. Alafu nataka kwenda kuanza kutoa, unatoa mbele ya mizinga. Unajua ni nini? Hata usiniambie chochote. In fact sasa nataka kupigia pastor, at least hata afadhali ukuje upigange drums huko ama hata umbebe Biblia ama hata upige piano huko hivyo. Badala ya kwenda kufanya vitu za shetani huko hivyo.
Dad, unajua kanisa hakunaga malipo na mimi nataka do. Chacha hakuna kulipana, sibi kama ni kucheza keyboard nitacheza.
My friend, Biblia katika kitabu kitakatifu kinasema kwamba malipo ni mbinguni, tutapata malipo yetu mbinguni.
Sawa.
Alafu hebu kuja kidogo. Unajua kijana yangu tumekaa kaa hivi tumeongea na kidogo ninaona ni kama tuelewani. Umepangaje na hii mambo ya kuoa lakini Montana?
Oh.
Eh? Unajua kijana yangu mimi nazeeka. Sasa niko miaka 69. Eh? Nikuzeka nazeeka na alafu umeona vile ambavyo magonjwa yamenivamia, yameniandama. Eh? Sasa hii inaweza shtuka tu mara yote nikufe na kama sijashika mjukuu yangu nikienda mbinguni like huwa ni hiyo ni vibaya sana.
Dad, Dad, we've talked about this a million times. The right time ikifika mimi ndaoa. Why you always, like mbona una pushing a lot? Sidhani kama niko ready to have this conversation.
Montana isikuwe wewe umekuwa ile kijana ya simu tu huko.
Ha!
Eh?
Anyway, Dad.
Eh.
Okay, I know you're always dramatic. There is someone namleta kesho. Juu umeinsist si ati willingly. Namleta.
Eh?
Niwache mambo mingi.
That's my boy, yeah? Nilete.
She make a vibe for you, baby. She make a sing for you, baby.
So ulikuwa na insist nilete, unataka mtu wa kunileta msichana.
Listen my son, eh? Listen and listen to me very carefully. Kwa hii boma Waislamu hapana. My friend, mimi I'm a Christian. Mimi ni leader kwa kanisa. Watu watanichukulia aje? Muislamu kwa nyumba hapana. Nimekataa.
Dad, are you being serious?
Oh. Bwana, nimekataa na nimerudia tena. Muislamu kwa hii boma hapana. Unaenda kwa hiyo kanisa? Si kuna wasichana wa kwaya hata kwa hiyo youth yenu. Najua utakosa msichana. Hapa hivi Muislamu no. Nishakataa.
Dad, this is my girlfriend. Ni mtu nimekuwa naye, ni msichana mzuri. Nimekuwa naye namjua. This is 2026. Bado unaangalia mambo na dini.
Kwani kuna pale unasema Mkristo hizo Muislamu ama mbona ama
Montana hapa hivi hatujakuja kuanza kesi, hatujaanza kuanza kubishana hapa hivi. Huyu kaenda katafuta kina Mohamed kule na kina Abdul. Wewe rudi huko, ukatafute huko.
Dad, uko serious?
Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.
Jugo sasa hiyo biashara mimi nimekwambia tu vizuri aje ninakuja. Unajua ni vile nimesikia sijui kuna pale nilikuwa nipitie nikajamu tu hiyo barabara ilifungwa kidogo. Sijui lakini tunaweza tukapatana tu hapo hivyo Variaked. Ngoja kidogo ngoja. Montana hebu kuja. Hebu kuja. Nitakupigia. Haya sawa. Na Montana nilikuwa nauliza hiyo barabara ya hapo hivyo nini hapo hivyo Chaka Road imefungwa? Bado imefungwa.
Dad, I don't think if me and you will have a conversation.
Najua kijana yangu sijui mbona uko na hasira na mimi. Utanikasirikia hivi kweli? My son, I'm trying to protect you. Tangu hii nini ianze, tangu hii familia ianze. It has been a Christian family.
Oh.
Na tujaleta Muislamu hapa. Sasa mbona nianze na wewe swali kijana yangu?
Did you just
Nikukuprotect tu.
say protect me? From who? Love? Happiness? Oh. I think venye kunaenda, I think I know why my mom is not here. Clearly, because
If you look out in the night, look at the stars reflecting on your body. If you look out in the night, look at the stars reflecting on your body. I do wonder if I'm high. I been on my canal, they make me the more. I do wonder if I'm high. I been on my canal, they make me the more. I dey fall for you, fall for you, fall for you. I dey fall for you, yo, yo, fall for you, yo, yo, fall for you.
Usijali.
Ni venye niko na haraka kiasi, ningekupeleka.
Okay, haina shida.
Shika, fanya aje, enda upande nduthi, uende ukunywe dawa, utakuwa sawa.
Oh. Asante sana kijana yangu.
Eh, eh.
Na nikuuliza kijana yangu. Wala, unaenda kanisa gani?
Mimi ni Muislamu, huoni kanzu?
Unajua nimejiuliza mbona unanisaidia kwani hujui mimi ni Mkristo ama ni vile watu wanasemanga mimi nakaa Muislamu.
Katika dini yetu hata Wakristo hukaribishwa, kwa maana sisi wote tuko sawa mbele ya Mungu.
Sawa.
Eh.
Asante sana. Zidi kubarikiwa.
Mustafa. Asalamu alaikum. Mimi ndio huyo anakuja tu saa hii. Sawa. So mzae wewe fika upate matibabu, tutaongea.
Sawa, asante. Yeah. Asante. Mungu akubariki.
Subhanallah.
Katika dini yetu hata Wakristo hukaribishwa, kwa maana sisi wote tuko sawa mbele ya Mungu.
Allahu Akbar. Subhanallah.
Hii nyumba tutaishi hivyo. Mbona utanikasirikia mpaka lini? Eh? Utanikasirikia mpaka lini?
Una expect kufurahie? Una expect kufurahie? Aje? If you don't care about my happiness, mbona nikufurahie?
Hapana. Unajua kijana wangu, wacha nikwambie, eh?
Wanaume ni kumove on. Kitu kikataa inakataa, unasonga mbele. Wasichana ni wangapi wako hapa hivi nje, wengine wanataka kuoleka na hawajaoleka? Eh? You need to move on, enda pata msichana mwingine huko hivyo popote pale, alafu leta nyumbani.
That will never happen, Dad. And for your information, I will never marry.
Eh?
Na nimemaliza.
Say, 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 you go come to my place. I need you in
Ndio hiyo mke yako, fanya kila kitu unataka. Baraka ndio hizo.
Everyone falls in love sometimes. I don't know about you, but it ain't a crime. If you let me love you, love you, love you, love you for a long time, baby. If you let me touch you, if you let me love you till the morning light. Ah, ah, mm. If you let me love you, ah, ah, mm. If you let me love you.